Bosi alitupigia simu akatuambia kwamba ana msingi wake anataka kuuendeleza, na msingi wenyewe wa nyumba ndo kama huu unaouona. Hatuwezi kuendeleza bila tunajua tunaendeleza kitu gani juu. Tukachukua vipimo vya msingi, tukarudi ofisini kutengeneza nyumba. Sasa kutokea kwenye ule msingi uliouona, tajiri wetu alitamani apate nyumba ya contemporary. Basi na sisi kwa kufuatisha ule msingi ambao umeshajengwa, tumefanikiwa kuzalisha design hii kutokea kwenye ule msingi. Na bosi hakuishia hapa tu, lakini pia alitaka kujua ndani itaonekanaje. Basi akishakubali proposal hii ya nje, tutahamia kwa upande wa ndani. Turudi kwa upande wako sasa. Una nyumba yoyote ambayo umejenga ukaishia njiani? Umejenga umeishia kwenye lenta, au pengine umejenga kabisa lakini bado haujaezeka? Labda nyumba imeshakamilika lakini bado hujapiga plasta. Nyumba ikiwa kwenye hatua hizo, tunaweza kuibadilisha mwonekano kabisa. Kwa hiyo kama pengine ulidhani ulikosea pahala, unaweza ukabadilishia gia hewani. Itakuwa ni dhambi sana kumalizia vibaya na wakati sisi tupo. Labda tuseme ulikuwa hujui. Hii ilikuwa kwa ajili ya kukujuza, na kuna vingine vingi. Endelea kutufuatilia.